Mungu Mfalme Zumaridi.
Kwanza kabisa napenda kuwasalimu ndugu watazamaji wote wa ZumaridiNews TV na wasalimu katika jina la Bwana Mungu wa majeshi aliyeweka makao ndani ya mfalme wa Zumaridi. Ninamshukuru Mungu sana aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa siku njema ya leo takatifu ambayo yenye manukato mbele za Mungu. Siku ya leo ni siku njema kabisa, mtumishi wa Mungu, ya kutoa historia yangu fupi. Natoa historia yangu fupi, ndugu mtazamaji, pia na historia ya watumishi wa Mungu ambao Mungu aliniletea takriban miaka 6, aliniletea watumishi wa Mungu kama jinsi ninavyozidi kuwaeleza na kuwatangazia. Hata siku ya jana niliongea Star TV, niliongea kwa habari ya watu ambao ninao Mungu ameniletea, ambao waliokuwa wanasadikika kwamba wamekufa, lakini kumbe shetani aliwahamisha katika nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Hasa Mungu Baba amewaleta katika mkono wa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo njema ni siku ya historia fupi ya kwao. Ndaanza kwanza na kutoa historia yangu mimi Zumaridi kwa ufupi. Chanzo cha utumishi wangu mpaka kufikia hatua hii nilionayo, misukosuko mingapi nimepitia, magumu mangapi nimepitia na naendelea kuyapitia mpaka sasa. Vita ni vikali, napigwa vita ya kila aina, kila watu mbalimbali wanapiga vita. Kwa hiyo siku ya leo njema, mtumishi wa Mungu, ni siku ya historia ya watu ambao Mungu aliniletea. Umeona? Watu ambao tuna kina Steven Charles Kanumba, kina Michael, wote ambao unawasikia katika mitandao ya kijamii. Kwa leo ni historia yao, kama nimewapata pataje mimi. Wamekuja kujaje kwangu, wamefika fikaje kwangu, ilikuwa kuwaje mpaka ukafika kwangu katika mikono ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo leo tutatoa historia kwa ufupi. Tukisema tutoe historia nzima, maana hatuwezi kumaliza. Ni mambo mengi, ni makubwa na ni mengi sana. Kwa hiyo leo tutatoa upande wangu historia fupi, pia nitatoa upande wa kwao, maana hao ni watu wakubwa wanaosisimua dunia. Kwa lazima yake niseme, niijuze dunia kwamba nimewapatapataje watu hao. Mwaka gani? Na nimewapatapata ilikuwa kwaje mpaka kafika katika hema takatifu la Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo siku ya leo mtumishi wa Mungu ndio siku ambayo ni ya historia ya mtumishi wa Mungu.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966.
Nimeamua kutoa historia sio kama changamoto imeisha. Changamoto bado nazo nyingi sana. Bado nazo kubwa tena, napigwa vita sana watumishi wa Mungu. Wananipiga vita kwa kiasi cha juu. Nimeamua nitoe historia hii ili watu wapate, wanaonipinga wapate kujua kama kumbe sijazuka. Kumbe nimetoka mbali. Na ndio maana nitoe ingalau introduction kidogo, yani utangulizi. Maana nitoe ingalau utangulizi kwamba nimetoka wapi. Sijazuka, sijaibuka tu kama Zumaridi ameibuka, hapana. Hata mambo makubwa ambayo yanayotendwa na Mungu ndani yangu kuna chanzo. Umeona? Kuna chanzo, kuna historia, lazima niseme ile historia. Kwa sababu mpaka sasa watu hawanisadiki, wengi, sio kama wanisadiki wote, wapo wanaonisadiki tena ni wengi. Na ni wengi ambao wananipiga vita. Na ni wengi zaidi wanapiga vita ni watumishi. Umeona? Ni watumishi ambao ni watumishi wa Mungu ambao wananipiga vita mimi. Kwa hiyo nimeona niwaletee historia yangu. Niwape niwafungulie. Niwaambie kabisa kama nimetoka wapi, nimeanzia wapi na ni magumu mangapi nimeyapitia mpaka kufikia hatua Mungu kunifikisha hatua niliona hata kuniletea watu wakubwa kama hao wakakaa chini ya mikono yangu. Umeona? Kwa hiyo nimeona nije niwaambie tu ukweli kwamba mimi nimetokea hapa, nimeanzia hapa. Labda akisikiza ile historia yangu, labda fahamu zao zitafunguka. Umeona? Maana mtu hawezi kuwa na mambo makubwa kama haya Mungu anayoyatenda ndani yangu. Mambo makubwa, watu wanapona, ishara nyingi zinatokea mpaka zinawachanganya wanadamu, mpaka wanasema wanadamu wananiambia mimi ni shetani, natumia mapepo kwa sababu ya mambo makubwa ambayo yanatendwa. Kama mambo makubwa yangekuwa yatendwi, wasingesema mimi ni mapepo, wasingesema mimi ni shetani. Unaona? Kinachowafanya waniseme mimi ni shetani, mimi ni mapepo, labda natumia uchawi, ni kwa sababu ya yale matukio makubwa ambayo Mungu Baba anayafanya ndani yangu yanazidi mpaka fahamu ya mwanadamu. Umeona? Kwa hiyo nimeona sasa niwape historia kwamba nimetokea hapa, mimi sijazuka. Nimeanza mwaka fulani utumishi na nilianzia hivi, na ni magumu mangapi niyapitia mwaka gani na mpaka mwaka huu naendelea kupitia changamoto nyingi sana. Na anazidi kukabiliana nazo changamoto. Usiogopi, kwa sababu naamini namtetea Mungu wa kweli, Mungu aliye hai, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hiyo changamoto zinazidi kuendelea. Na mimi kama mtumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi, nakabiliana nazo changamoto, wala ziniogopeshi. Siogopi kwa sababu najua na kweli ya Mungu ndani yangu, na hayo ambayo nayokwenda kuyasema kwa siku ya leo njema takatifu Jumapili ya leo, Jumapili ya leo tarehe 10, yale yote ambayo naenda kuyaongea nina uhakika nayo. Pia siku ya jana kwenye mtandao wa kwenye Star TV, chombo kikubwa cha Star TV, nilitoa utangulizi Nitoe utangulizi kwamba nina watu ambao Mungu ameniletea. Aliwatengeneza akawaumba kama walikuja wakiwa mifupa, wameliwa nyama, walikuja wakiwa hawana macho, walikuja wakiwa ngozi hawana, walikuja wakiwa walikuja wakiwa viungo vyao havipo. Nikasema kabisa kwamba Mungu Baba alifanya uumbaji siku ya jana. Uliyefuatilia Star TV niliongea kitu kama hiki, kwamba Mungu Baba alifanya uumbaji, na uumbaji huo kuna mtu aliyesimama, aliyekuwa anashuhudia ule uumbaji uliokuwa unafanyika mahali hapo. Nikaonyesha ndugu watazamaji mpaka daftari lile la uumbaji. Maana kipindi Mungu na watumishi wake kipindi wanafanya uumbaji, ina maana yule aliyekuwa anashuhudia alikuwa anaandika matukio baadhi. Alikuwa anaandika ile matukio. Na daftari hilo ndugu watazamaji niliwaonyesha siku ya jana Star TV. Kwa hiyo sasa siku ya leo ndio siku takatifu ya watumishi hao ambao Mungu ameniletea. Kabla hajawatoa kwa watu wote, watakwenda kusema. Wanakwenda kusema historia zao wao wenyewe, wataongea wakiwa roho zao zikiwa ndani ya miili ya watumishi wa Mungu wanaonekana. Kwa sababu bado wakati wa kuwatoa hujafika na umekaribia. Wakati wa kuwatoa umekaribia, ni bado yani kama hatua moja nasema tu. Yaani naongea kama hivi bado hatua moja tu, Mungu awatoe kabisa, waonekane kwa dunia nzima. Lakini lazima tutengeneze story kwamba kipindi wapo labda kuna tukio gani kubwa lilifanya. Kipindi bado hawajaonekana, bado Mungu hajawatoa, labda kuna tukio gani ambalo walifanya. Na ndio tukio sasa ambalo Mungu anaenda kulifanya kwa siku ya leo. Hata atakapokuja kutoka, itafanyika historia kubwa sana kwa wanadamu. Watakuwa wanabaki kuangalia ule mkanda au ile filamu, wanaangalia kwamba kipindi hao watu hawajatolewa, kuna tukio hili walilifanya, roho zao zikiwa ndani ya miili ya wanadamu wanaoonekana. Na ndio leo sasa ni siku njema takatifu ya roho zao. Hawa watumishi wa Mungu, kina Kanumba, kina Michael, kina Brenda Fassie, kina Bob Marley, kina Tupac Amaru Shakur, kina Amina, kina Mangwea, kina Sajuki, Isa Kijoti, wote wataingia roho zao, maana sababu bado hatujaona uwezo kuwaona. Kabla bado hatujaona, basi Mungu Baba atachukua roho zao, ataziweka ndani ya wanadamu, kisha zitaongea. Watatoa historia za familia zao na yale watakayoyaongea. Wewe ndugu mtazamaji, unaweza kusema kwamba labda historia hizo wamezisoma kwenye mtandao. Mengi watakaoyaongea ni mambo ambayo hayamo ndani ya mtandao. Maana hauwezi ukaweka mpaka chimbuko la ukoo wako kwenye mtandao. Huwezi ukaweka mpaka chimbuko la familia kwenye mtandao. Kwa hiyo atakayeongelewa pale kusudi waamini ni Sajuki anaongea, ataongea chimbuko la ukoo wake. Muona mambo ambayo hayamo kwenye mtandao. Unaona? Japokuwa na kwenye mtandao pia yatakuwemo, lakini mengi yatakuwa ni ambayo hayamo kwenye mtandao, ili kusudi usadiki ni Sajuki. Ataongea mambo ya ukoo wake, mambo ya familia yake, shule aliyosomea, marafiki aliyokuwa nao. Atasema vitu vingi sana ambavyo alikutana navyo katika familia, katika maisha yake. Pia hata Bob Marley, Brenda, Amina, wote wataongea. Tupac, Mangwea, nani huyu mrefu Langa, unaona? Wataongea Isa Kijoti, wataongea habari ya familia zao, mambo ambayo yatakuwa mengi ambayo hayamo kwenye mtandao. Japokuwa kwenye mtandao pia yatakuwa maana ni ya kwao, watayasema, lakini ili utambue kama ni wao, watazama ndani ya familia zao mambo ambayo hakuna mwanadamu ambaye ayajuae. Ndivyo ilivyo ndugu mtazamaji. Kwa hiyo siku ya leo naomba unifuatilie, ninakukaribisha kwenye ibada ya leo ndugu mtazamaji. Ninakukaribisha kabisa ibada takatifu, ibada kubwa, ibada ambayo itafanya itashangaza, ibada ambayo wanadamu watatetemeka na kuogopa, watashangaa. Pia fuatilia, kuna watu pia wakubwa ambao sitataja majina, pia na wao ninao na pia wakubwa ambao kwa majina kwa sasa sitawataja, maana hiyo nataka niwafanyie surprise. Hiyo ni surprise ndugu mtazamaji. Ila ukifuatilia, ukija kama uko Mwanza, naomba tu uje ili mwenyewe ujishuhudie nani mkubwa huyu atakayeongea. Naye pia yule mkubwa roho yake Mungu ataichukua, ataingiza ndani ya mwili wa mtumishi wa Mungu, ataongea. Naye pia ataongea mambo makubwa ya ndani. Kama familia yao ipo, wataamini kwamba huyu hakika aliyeongea ni fulani. Kwa hiyo nakukaribisha sana ndugu mtazamaji wa Star TV, wa ZumaridiNews TV, wote kabisa nawakaribisha katika ibada ya leo takatifu, ibada kubwa. Ibada imejaa watu, watu wamemiminika kuja kushuhudia ukuu wa Mungu. Watu wamemiminika wengi, makundi kwa makundi, wanakuja kumshangaa Mungu wa Zumaridi kwa matukio ambayo anaenda kuyatenda kwa siku njema ya leo. Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Bye bye, nakupenda sana.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966.